Maambukizi ya malaria mkoani Kigoma yameshuka kutoka asilimia 24 kwa mwaka 2017 hadi asilimia 12 mwaka 2022. Hatua hiyo inatajwa kuwa ni mafanikio yanayotokana na afua mbalimbali ikiwemo unyunyiziaji wa dawa majumbani. Mafanikio hayo yametajwa pia kusaidia kupunguza vifo vinavyotokana na malaria kutoka 198 mwaka 2019 hadi 69 mwaka 2023. Kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma Dr. Ibrahim Salehia akisoma taarifa ya afya ya mkoa amesema hatua hiyo imeelezwa pia kupunguza idadi ya wagonjwa katika maeneo ya kutolea huduma za afya.
Takwimu za mwaka 2022 zinaonyesha kuwa asilimia 17.4 ya wagonjwa waliohudhuria kupata huduma katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya kwa maana ya OPD walikutwa na ugonjwa wa malaria. Hali hii inaonyesha kupungua kwa ugonjwa wa malaria kutoka asilimia 25 ya mwaka 2019. Hata hivyo, kiwango kikubwa kimeonekana katika halmashauri ya Kibondo kwa asilimia 23.9 na kiwango cha chini katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji kwa asilimia 6.8.
Wakati mafanikio hayo yakifikiwa, bado afua za kupunguza maambukizi ya malaria zinaonekana kutokuwa na matokeo chanya katika wilaya ya Kibondo ambayo imekuwa na asilimia 23.5.
Wanawake wengi wanapopewa chandarua hawakitumii ipasavyo. Unakuta wanapewa chandarua, lakini unakuta wengine wanawekea kwenye bustani za mboga kuzuia kuku.
Mazingira tunayoishi kuna nyasi, kuna vichaka, kuna nyasi na kuna maeneo, kuna madimbwi ya maji ambayo yanasapoti mbu kuzaliana kwa wingi.
Mkuu wa wilaya ya Kibondo Kanali Aggrey amezitaka halmashauri zote mkoani Kigoma kutenga fedha kwa ajili ya kutekeleza afua za unyunyiziaji dawa katika nyumba na maeneo yote yaliyo na vimelea vya wadudu.
Eneo la ukubwa wa mita za mraba 365,272 ndilo lilipuliziwa, ambao ni sawa na asilimia 22. Hiki ni kiwango cha chini cha utekelezaji. Kupitia maadhimisho haya, ni waombe wakurugenzi wa halmashauri zote katika mkoa wa Kigoma kutenga na kutoa fedha za kutosha kutekeleza afua hii muhimu katika kudhibiti mazalia ya mbu na hivyo kupunguza idadi ya mbu wanaozaliana katika maeneo yetu.